Evident on their faces, disbelief that one of them could have gone berserk, as there was no other way according to the villagers at Kiamariga in Mathira to explain what the woman, identified only as Mary and who has since gone missing, had done. Mary is said to have allegedly stabbed to death when Naftali Rohwa Githinji, aged 27, strewn on the ground at these glass smithereens of the bottle said to have been used by the suspect. After stabbing him with a bottle, an angered Mary is said to have gone back to the house to fetch a kitchen knife to allegedly finish off the job she had started, that of killing Rohwa. Kiamariga Shopping Center is relatively small but is dotted with over 22 bars. None was willing to divulge more details about Mary for fear of the possible repercussions. These witnesses, however, came forward and recounted the unfortunate events.
Hiyo mzozo ilianzia jana ya bibi na huyo bwana. Walikuwa wanazozania kuhusu ati bwana yake amepata msichana mwingine mwenye wako na yeye huku town. Na ndio leo wakagombana tena asubuhi, na ndio ikafikia eti bwana huyo msichana akasema lazima afanye kitendo leo. Na kitendo alichohisia kufanya ndio tumekuja kugundua saa hii. Alichukua chupa akaweka kwa mfuko, akachukua kisu akaficha. Alipokuja akakuta bwana yake na huyo rafiki yake mwenye mpendwa mwenye tumempoteza leo. Akamgonga na hiyo chupa, akamgonga kichwani hapo kwa mdomo, na wakati huyo rafiki yake alijaribu kutorokea asigongwe tena, ndio akafikiwa na huyo msichana. Msichana akamdunga kwa roho, na bwana yake akienda kukataza hiyo mambo isiendelee ama huyo kijana asidungwe, ndio akadungwa hata yeye kwa mkono.
Mwanamke niliona tu ako na kisu ameficha mahali kwa mkono, kuna kitu ameficha kwa mkono. Nikawafuata, sikukuwa na nguvu ya kumfuata, miguu yangu nikasikia sina nguvu ya kumfuata kwa vile ako bio, akaingia. Wakati nikifika hapa nilikuta nikifika hapa nikakuta huyo jamaa ameanguka chini tayari.
And just what could have led her to commit the heinous crime? Allegedly, the deceased was accused by the suspect of going behind her back by spying on her and reporting her movements to her husband, Hiram Kiongo Maina. Grace Wamoyo, a sister to the deceased, was visibly shaken and appealed to the police to find the missing suspect. She is still trying to come to terms with the death of her brother.
Mimi niliitiwa kutoka pahali nafanyia kazi huko Kiamariga tu, na nikaenda nikamkuta kwa daktari. Nilimkuta tu amelalishwa huko kwenye kitandani, lakini yeye alikuwa tayari ameaga. Lakini nilitoka huko na machozi na nikaenda huko nje. Sasa nilisikia ati yule alimdunga alitoka huko huko Kiamariga tu, lakini ombi yangu ni hivi, ni yule alimdunga hata yeye adungwe kabisa, kwa sababu atadunga mwingine.
The body of the deceased is lying at the Karatina District Hospital mortuary and the suspect is still at large. Carol Nderi for KTN at Kiamariga in Mathira.